6:9 inasema
Hata hapo mimi naweza kuomba, lakini sijaabudu. Ama sivyo, msomaji?
kabisa,
Kuna kuomba na kuabudu kabisa.
vitu viwili tofauti.
Soma andiko 6:9 Mathayo.
Inasema basi nyinyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe, ehe, hapa mpe maiki. Mapenzi ya Mungu yatimizwe wapi?
Hapa duniani.
Kama yanavyotimizwa wapi?
Mbinguni.
Kwani nini natimizwa kule mbinguni na sisi tutimize hapa duniani?
Sasa hata nikuulize,
Kwanza jibu hii. Mapenzi ya Mungu afanye nini?
atimize hapa duniani, mbinguni,
Wapi? Kama yanavyotimizwa wapi? Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu yanatimizwa mbinguni na sisi tunatimiza wapi?
duniani.
Ni gani hayo?
Nilikuomba mbinguni?
Ushakwenda mbinguni?
Hapana, mbinguni iko hivi.
Unaonaje mimi na wewe tusafiri kwenda mbinguni?
Mimi nitafika.
Tutafika, twende.
Hapana, siendi na wewe,
Uko tayari twende? Uko tayari twende?
mimi naenda peke yangu.
Ndio utaenda peke yako. Uko tayari twende?
Eh, eh,
Uko tayari? 7:11 Ufunuo.
7:11 kitabu ni cha Ufunuo
Hebu jamani, chukue kitu utandike hapa.
Ndani kuna gunia huko ndani.
7:11 Ufunuo.
inasema
Inasema nini?
na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Ehe. Ehe. Kwanza mpe maiki. Malaika wako wapi?
Mbinguni.
Sasa tujue malaika wafanye huko mbinguni na sisi tutimize hapa duniani, sawa?
Eh,
Vile malaika wanatimiza huko juu na sisi tutimize wapi?
duniani,
Sasa sikia, wanatimiza nini? Mpe endelee.
Kweli mwaminifu.
Inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao
Ehe. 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 Naam. Ehe. Uhai. Ehe. Ehe. Ehe.
wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi.
Hebu sujudu hapo waone. Nao wakasujudu. Ehe.
Inasema wakamsujudia Mungu.
Ehe. Mpe. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yatimizwa hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
mbinguni,
Kwa kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya nini?
Hajavua viatu.
sujudu.
Wewe unatimiza.
Eh,
Unatimiza.
eh,
Wacha kujifanya mjanja. 7:3, 7:3, 9:3 Ufunuo. Hapo hapo.
6:3 inasema,
9:3 Ufunuo.
9:3 Ufunuo
Wewe jifanya mjanja.
inasema nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walizo nazo nge wa nchi.
Ehe. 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 Mhm.
Wakaambiwa, msiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho mbinguni wala mti wowote wala wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ehe. Wasio wa Mungu. Ehe. Hebu nionyeshe muhuri wako. Unajifanya mjanja, nionyeshe muhuri.
muhuri gani?
Ala. Si Mungu amesema, hebu kwa muoneshe muhuri hiyo. Unauona?
Acha nikwambie kitu,
Niambie.
kuwa na muhuri ama hiyo sio ya bora, lazima ukuwe na muhuri,
Maandiko yamesema nini? Maandiko yamesema nini? Kama huna muhuri utafanya nini?
hautachomwa kwa sababu
Nionyeshe wako sasa.
si lazima ukuwe nao.
Maandiko yamesemaje?
Sikiza,
Nakusikia, maandiko yamesemaje?
acha nikwambie sasa, unaona,
Maandiko yamesemaje?
lazima ukuwe na muhuri.
Nionyeshe yako.
Sasa unasema Waislamu wote wako na muhuri wote, na nikiita mmoja hapa kama ana utafanya
Nionyeshe moja.
kama ana sio
Nani? Mtoto, wachana watoto.
mtu.
Watu wazima wako wote.
Haya, wote wanaswali.
Hiyo sio kazi tumekuja Gichoe naye.
Hiyo sio kazi tumekuja, rudi kwenye kiti huko.
Ah.
Tumesema wote.
Rudi kwenye kiti huko, nataka unionyeshe yako.
Haya, acha nikuonyeshe. Wewe mzee jo.
Wewe, nataka unionyeshe yako wewe.
Yangu sawa, sina.
Wacha na mzee. Huyo mzee asujudu kwa sababu anakaa kwenye kiti. Hata mimi nakaa kwenye kiti nikiswali.
Oh, sasa umesema Waislamu wote
Kwa sababu anasujudu.
si wote.
Ukilikosa mimi niko na mguu.
Haya, sawa basi wewe unasujudu.
Haya, yako.
Wakristo si lazima.
Kwa kilo si lazima. Kama hawana watafanywa nini?
Hawatachomwa.
Mpa malize.
Turudie, inasema nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Ndio.
Wakaambiwa, msidhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Katika mpe maiki. Kama una muhuri wa Mungu unafanywa nini?
Hautachomwa. Sasa
Sasa nataka upate muhuri wa Mungu. Na kupata muhuri wa Mungu ni kupeleka uso wako wapi?
Gichoi. Gichoi. Rudi huku barabarani sana huko. Wale kule wale.
Na kupata muhuri wa Mungu ni kupeleka uso wapi?
Mzee Gichoi ameenda sana barabarani.
Hebu watoto hapa rudi nyuma. Tokeni barabarani. Wewe. Tokeni barabarani. Sogeni nyuma. Wa alaikum salam. Unasikia ndugu yangu? Sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe wapi?
hapa duniani.
Huko ndio kuabudu. Lakini kuomba kila siku tunaomba. Kila siku tunaomba.
Sasa nikuulize, umesema Wakristo hawatimizi.
Haya mapenzi ya Mungu hawatimizi. Kwa sababu kutimiza mapenzi ya Mungu ni kupeleka uso wapi?
Sasa sio hivyo,
Rudia 6:9 Mathayo.
Kitu tisa nasema hii ni bala kubwa
Na watoto hata
Ni balaa kubwa.
sana.
fundishwa watoto.
6:9 inasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Kwa hiyo lazima utimize mapenzi ya Mungu ili waabudu. Lazima utimize mapenzi ya Mungu ili waabudu, sio kuomba, kuabudu. Na ndivyo wana Israeli waliabudu. Nyakati wa Pili 7:3.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote.
Hebu fungua aione ndio usema ati unajua ni kompyuta.
Wewe kaa chini, kama unataka kutembea tembea, naenda nyumbani, katembea huko.
Asome.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba. Inasema wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Wakamwabudu. Kwa hiyo kuabudu kupeleka uso wapi?
si lazima.
Naye.
Sasa iko hivi, sikiza nikwambie.
Iko hivi. Wajua nyinyi mnakuwa na sio kila maandiko yanasema. Lazima upige maandiko. Ili uitwe Mkristo lazima upinge maandiko. Ndio uitwe Mkristo.
Si lazima upige maandiko.
Lazima yapinge.
Hapana.
Apinge sasa.
Sasa iko hivi, kuabudu si lazima uteremke chini. Mungu unaweza mwabudu pale popote ulipo.
Kwani unaabudu vipi?
Mimi huomba
Kivipi?
maombi yangu tu ya roho.
Kivipi?
Tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Kivipi?
Mimi Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kitu kaa hiyo.
Endelea.
Sasa wewe nikuulize,
Endelea. Endelea, tuendelee. Hujamaliza.
vyenye mimi naomba Mkristo, maombi yangu ni kitu ambacho mimi nataka, for example,
Sasa kili sasa.
Mimi nataka kuambia Mungu anisaidie.
Vile unavyoabudu imeandikwa kwenye maandiko.
Yeah.
Na nifundishe ni wapi? Kwenye kitabu gani?
Sikiza. Wewe unasema lazima ikuwe imeandikwa kwa kitabu.
Si ndio?
Sasa for example wewe mnaenda kwa msikiti kuomba kitu ambayo imeandikwa kwa Qur'an.
Lazima.
Kabisa.
Oh, sasa tuseme mambo ambayo unataka wewe yameandikwa kwa Qur'an.
Kabisa.
Eh?
Kama kutawadha iko kwenye Qur'ani na pia kwenye Biblia.
Hebu watoe wale wanawake pale.
Utawazi?
Watoe wale wanawake.
Hebu wanawake wote wakuje pande hii. Wanawake wote wakuje pande hii. Mambo yote tunayofanya yako kwenye Qur'ani.
Eh?
Kwa mfano
Eh.
Yule naye anawafukuza.
5:6 Qur'ani.
Wewe mwambie asiwafukuze bana.
Usiwafukuze. Usiwafukuze.
Wakuje wakae huku bana.
Waje wakae huku.
Unawafukuza wewe.
Usiwafukuze, waje wakae pande hii. Wachana na wao. 5:6 Qur'ani.
Inasema, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, sikia sasa. Enyi mlioamini mnapofanya nini?
mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Mpe maiki. Biblia Qur'ani imesema tunaposimama tuoshe nini?
Mikono.
Na nini?
Mguu.
Waislamu wanaosha.
Eh.
Kwa hivyo ni kitu kimeandikwa kwenye nini?
Qur'an.
Tunaona hatufanyi kitu hakuna Qur'ani.
Eh. Kwani sasa umesikia sisi tunaenda kanisa kama hatujaoga?
Hakuna.
Sisi uoga
Hakuna hata mikono naoga. Lakini kuna kitu utakuwa hujafanya ya kutawadha.
gani sasa? Si lazima.
Ni lazima.
Uongo. Sasa wataka
13:5 Yohana. Wanasema hakuna.
Sema.
13:5.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Simoni Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamjibu Simoni Petro akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Mpe maiki. Yeyote asiyetawadha hana shirika na nani?
na Yesu.
Hauna tawadha.
Mimi sitawazi, lakini
Kwa hivyo hauna shirika na nani?
sasa nikwambie,
Kama hautawadhi hauna ushirika na nani?
sijasema hivyo mimi.
Rudia andiko. Rudia andiko, utajibu.
Inasema kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Simoni Petro akamwambia, hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia Simoni Petro, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Mpe maiki. Mtu yeyote asiyetawadha hana ushirika na nani?
Yesu.
Na Wakristo hawafanyi nini?
Hawatawazi.
Kwa hiyo hana ushirika na nani?
Wako nayo.
Kama wana ushirika wafanye nini?
Wako nayo, lakini
Kama wana ushirika wafanye nini?
wako nayo.
Kama wana ushirika na Yesu wafanye nini?
Si lazima watawazi. Kwa sababu
Haya, Sheikh Abubakar.
usikiza nikueleze.
Ngoja nikupatie kijana. Mimi mzee naona nikikupeleka hivi. Ngoja nikupeleke kwa kijana ndio mpelekane hivi na hivi na hivi na hivi.
Kichoe unanipa mtoto mdogo huyo, sawasawa, hajaenda nasari, ndio ni kumpeleka nasari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi a'ta abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'aisha fi nuri kanahari idha jallaha.
Wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bid'awati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Kijana unaitwa nani wewe?
Rafael.
Rafaeli. Kanisani mnatumia Qur'ani?
Hapana.
Mnatumia kitabu gani?
Biblia
Mbona hamuitaki kuitumia ilivyo?
inatumika vilivyo,
Vipi inatumika vipi?
inatumika kwa kuabudu.
Kuabudu vipi? Mkisoma maandiko mfate ama myasome tu kuyasoma kama gazeti?
Fuate.
Mbona mwalimu anakufundisha usome na ufate, hautaki?
Mimi nafuata yeye
Haufati hata moja. Kama unafuata hata moja, mwalimu amekufundisha, ungekuwa tayari wewe ushakuwa Muislamu.
mwalimu na
Ngoja kwanza, kama wewe unataka kufuata Biblia sawa sawa, mwalimu alipokufundisha lazima ufuate, sio hiari ati oh, sijui Mungu akisema kwa Biblia utafuata ama utaleta sababu?
kafuata.
Mbona sasa unaleta sababu badala ya kufuata?
Mimi sileti sababu.
Unaleta sababu. Mwalimu amekufundisha, Yesu amefundisha watu wafanyeje, wapeleke kichwa wapi?
Chini,
Mbona wewe umekataa kupeleka kichwa chini?
kwa sababu
Hakuna cha sababu. Nauliza wewe sababu, ukienda kotini ukiuliza umeiba kuku, ukisema ndio, lakini sababu ya kuiba kuku, hiyo sababu inakufunga miaka 50 ndani ya jela. Mimi sitaki sababu, nakuuliza wewe, mbona hamtaki kufuata Biblia inavyosema? Kwa nini
mimi hufanya
unafuata? Kwa nini hutaki kusujudu kama unafuata Biblia?
hiyo kusujudu siwezi,
Kwa nini huwezi kusujudu?
kwa sababu mimi kuna njia nyingi za Wakristo za kuabudu na
Yesu ndiye amefundisha ama ni Wakristo?
Yesu
Mbona Yesu alivyofundisha hamtaki, mnafanya ya kwenu? Alivyofundisha Yesu mbona hamfuati, mnafuata ya kwenu kwenye kichwa?
Si tunafuata?
Aliyekuongoza wewe haya maneno nani?
Hakuna.
Aliyekuongoza wewe kiongozi wakwambia wewe fuata hivi nani?
Yesu
Mbali na Yesu kiongozi wako, kwa nini Yesu?
kiongozi wangu
Kwani Yesu ndiye anakuongoza mle kanisani?
hapana, lakini kuna pasta
Pastor, Kiswahili anaitwaje?
anaitwa mchungaji.
Mchungaji mpe huyo 56 Yeremia. Hiyo ndio sababu yenu mnapotea kila siku.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu, muonyeshe fungu la maandiko hapo. Fungu la maandiko baba.
Aya hii hapa,
Muonyeshe kabisa imeandikwa wapi.
aya hii hapa
Takwenda kupigwa kibiriti na Mungu mjishangae. Wafikiria Mungu atabembeleza siku ya mwisho? Ati oh, unajua Mungu, pasta alisema na jiko ndio hilo. Soma baba.
inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Na watu wangu, hebu angalia hapo, angalia hapo maandishi hapo.
Hii hapa,
Muonyeshe 56 Yeremia.
hii hapa, hii
Muonyeshe baba.
anaiona.
Haya soma.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Endelea. Wamewapoteza. Mpe. Aliyekupoteza wewe nani?
Mchungaji wangu
Yesu anasema ukitaka kusali upeleke kichwa wapi?
chini.
Mchungaji akakwambia usifanye hivyo, wewe abudu tu, sawa?
Hapana, hakusema hivyo,
Nani aliyekwambia usipeleke kichwa chini sasa?
hakuna.
Hakuna. Uko tayari kwenda kuchomwa?
Hapana,
Kama uko tayari kwenda kuchomwa, ni lazima umfuate Yesu ama umpinge?
umfuate.
Umfuate. 17:3 Yohana. Usiposilimu ndio hiyo.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Naam. Safi baba. Muonyeshe anataka kuangalia ni wapi unaposoma.
Hii hapa,
Tatizo la mwalimu hamfungulii Mkristo.
hii hapa inasema Uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kujua wewe Mungu ni wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Mpe maiki. Ukitaka kupata uzima ni kusema ya kwamba Mungu ni wa pekee, sawa? Maana yake pekee ni ngapi?
Moja.
Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Mungu.
Maana yake Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Umeelewa?
Eh.
Uko tayari kusema hivyo?
Eh.
Alafu sio maneno ya Yesu pekee yake kasema hayo maneno. Sikiza manabii wengine, Mungu anasemaje? 20:20 kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Manabii wengine pia walisema hivyo hivyo. Fanya haraka kijana, 20:20 Nyakati ni wa Kwanza.
Haya, 20:20 kitabu ni cha Nyakati wa Kwanza.
Twende baba.
Nyakati wa Kwanza 20:20.
Bado.
Haya, 20 Mambo ya Nyakati haifiki,
Wa pili.
labda wa pili.
Hebu angalia wa pili. Fanya haraka kijana.
Haya, 20:20 Nyakati wa Pili
Mkiwa mnapita hapa piteni polepole na pikipiki. Pikipiki ni gari sawa, lakini pita polepole, usipite mbio mbio kama ambaye hamna watu. Atapita hapa vijana wanatabu hapa. Pia mwingine anaweza kufukuza mwenzie, kumbe wewe waja mbio. Ukamgonga hapa kwa tuletea masiara mengine ambayo hatukutarajia. Kwamba mkimbizeni hospitali. Na saa hii hospitali kila kitu hela. Taleta tabu kaka.
Inasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la
Naam. Na mapema kabisa. Jangwa la Tekoa.
Tekoa.
Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu.
Ndiyo Yehoshafati akasimama. Sawa. Enyi Yuda, nenyi wa Yerusalemu, twende baba. Kwanza kabisa muaminini Bwana Mungu wenu. Mpatie Kiswahili unajua? Ukisikia Bwana Mungu wenu ni wawili ama ni mmoja?
Moja.
Mmoja, sawa? Endelea, mpatie, endelee mwalimu.
Inaendelea kusema ndivyo mtakavyothibitika.
Mtakavyodhibitika. Teremka chini.
Waaminini manabii wake.
Waaminini manabii wake wa Mungu wote, manabii wote wa Mungu. Endelea.
Naendelea kusema ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndivyo. Hebu mpatie. Kwa hiyo mafanikio ni kuamini Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Moja.
Na kuamini mitume ni wa mitume wa kutoka kwa nani?
Mungu.
Umeelewa? Sema bismi. Ndio hiyo basi.
Sasa
Sasa saa 11 karibu saa 12.
ukasema sasa naye aliyekwambia Kristo haamini Mungu ni mmoja.
Wewe ndio hauamini.
Mimi naamini.
Unaamini Kristo ni mtume wa nani?
Lakini ukisema kuwa ati lazima niiname ati sasa ndio nilikuwa naamini Mungu ni mmoja.
Sio kuinama. Kuna tofauti ya kuinama na kusujudu.
Sasa nikuulize,
Paka ye. Biblia ikufuate wewe ama wewe ndio ufuate Biblia?
nifuate.
Wewe ndio ufuate kitabu gani? Wewe ufuate Biblia ama Biblia ikufuate wewe?
Nifuate
Wewe ufuate nini?
Biblia.
Biblia. Biblia imetangaza watu lazima, lazima, lazima wamsujudie nani?
Mungu.
Wewe ndio umesema ama ni kitabu?
Sawa.
Wewe mbona unatoa sababu zako hapo wewe? Mbona unatoa sababu zako hapo?
Sasa acha nikuulize.
Uliza.
Kwani lazima uiname ndio Mungu asikie maombi?
Hebu mpe wale 22:9 Ufunuo. Wewe unauliza lazima lazima. Unajua mambo yenu nyinyi mtaka kuyapeleka sio lazima lazima. Mambo ya Mungu akisema Mungu ni lazima, Mungu akisema ni lazima. Sio ati Mungu amesema lazima useme unajua bana, mimi nitapiga ngoma tu. Mimi nitaimba tu. Wewe umeambiwa na nani kuimba unaenda paradiso? Na ukiimba jikoni unakwenda. Kwani ni siri? Wewe ukianza kuimba imba jikoni unakwenda, hatuna mwimbia Mungu. Utakwenda Mungu atasema ile kwa sitaki kuimba, mimi nataka usali. Haki ya Mungu nakwambia.
Soma baba.
22:9 Ufunuo inasema nanyi, inasema naye akaniambia,
Inasemaje? Inuka.
angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ndio. Na ndugu zako na wale Hebu mpatie huyu. Nimekuuliza sasa hivi unashika maneno ya Biblia wewe?
Hiki kitabu.
Na mpatie maiki. Unashika maneno ya Biblia?
Eh,
Biblia inasema wanaoshika maneno ya Biblia wafanyeje? Haya, mpatie mwalimu amalize hiyo haya.
Inasema na wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Ndio. Biblia Hebu mpatie. Haya, leta sababu wewe. Biblia inasema ukishika maneno ya Biblia ufanyeje?
ushujudu.
Hiyo ni sharti ya Mungu ama
Eh,
ni Mungu amesema lazima ama?
eh.
Wewe ukipinga tukuiteje?
Mimi sipingi,
Oh, kama upingi lazima ufanyeje?
lakini sisi wa Kristo
Hiyo mambo ya lakini usitaje wa Kristo. Kwani wewe kijana, wewe unaenda na Wakristo motoni ama utakwenda peke yako?
Mimi siendi motoni.
Huende motoni.
Eh,
Kama huendi motoni ni sharti ufanyeje?
ushujudu.
Ni kitabu kimesema ama ni mimi?
Kitabu.
Kwa hiyo Mungu wako kwa Biblia anasema ufanyeje?
Sujudu.
Kuanzia lini? Kuanzia lini usujudu?
Sasa
Saa hii, sawa? Na wanaosujudu wanakwenda wapi? Wanaosujudu ibada hiyo wanaifanyia wapi?
inalingana.
Hakuna cha kulingana, hakuna kanisa hata hii moja dunia hii hakuna kanisa hata moja wanasujudu, hakuna. Kama wao wanasujudu unionyeshe sahihi. Kanisa yetu sisi tunasujudu kwenye meza. Uniambie hivyo. Maanake Yesu amewaambia toeni viti na meza, nyinyi mkaingiza. Mnataka kukaa kama hoteli, ati ndani ya Mungu, nyumba ya Mungu umekaa kama hoteli vile. Umechora 4. Alafu simu ikipigwa unaitoa. Yaani hiyo ni sala inaendelea. Umechora 4. Alafu ikipigwa simu, halo. Ni unajua niko kanisani bwana, niko kwa ibada bwana. Wewe subiri kidogo bwana. Hii.
Hakuna mtu anayechukua simu kanisani.
Wewe wacha bwana. Hiyo mambo tunajua.
Simu waenda nazo sasa.
Sasa kwa ufupi, wewe utafuata Biblia ama hautaifuata?
Nitaifuata.
Kama utaifuata,
Nitaifuata na huwa nafuata.
hauwezi kuifuata.
Huwa nafuata.
Haujaifuata. Kama ungekuwa unaifuata, ungekuwa unasaa.
Sali.
Na kusali kupeleke kichwa wapi?
Uongo.
Aya, sawa, kama ni uongo mpe huyu. Mpe huyu dada huyu. Dada, habari gani dada?
Nzuri.
Mambo poa eh?
Eh.
Unaitwaje vile?
Anastasia.
Unaitwaje kwa bahati nzuri?
Anastasia.
Anastasia. Jina safi sana. Limetoka huko uzunguni jamani huko. Unajua bila majina ya kizunguzungu binadamu tunaona bado hatujafika. Mpaka uitwe jina la kizungu. Mambo ndio iwe safi. Sawa kabisa dada. Hiyo bahati nzuri kwako. Uko na swali ya kuniuliza?
Eh.
Niulize dada. Niulize dada. Sio na hofu. Mimi niko hapa kufundisha tu. Ama unaogopa chali yako eh?
Ndani gani?
Nauliza tu.
Wote ni hadi mimi
Mimi nauliza tu nawe dada. Basi wewe nawe. Wewe uliza swali yako bana. Takbir. Uko na miaka ngapi vile? Wasoma?
Ha?
Wasoma?
Eh.
Klasi ngapi ama form ngapi?
Sasa kwa 8. Ndio niko class 8.
Wewe acha, wewe acha. Uliza swali, uliza swali. Uliza swali dada. Uliza swali fasta fasta tuangalie pia kuna mtu kama ana swali lingine pia tulilete mezani. Uliza swali dada.
Ile wakati kwa tunasoma na yule pale.
Umepata?
Ha?
Wasemaje sijakusikia?
Ile wakati tulikuwa tunasoma na yule pale. Alikuwa anasema lakini mzee sasa unasema nini? Hai.
Wamtafuta nani?
Kwani?
Yesu.
Wamtafuta Yesu?
Eh.
Ah, Yesu uko mbinguni.
Nitamwambia tu.
Wapi?
Mbinguni tutapata.
Yesu hata hakutaki.
Hata mwenyewe hakutaki.
Mimi?
Eh.
Ah, mimi niko na Muhammad.
Wewe Muhammad wako na mimi nikae na Yesu wangu.
Yesu hata hakutaki wala hakujui wewe. Mimi Muhammad ananijua. Wewe Yesu hakujui.
Unataka kusema eti uje ni wote Waislamu wenye wako hapa naona hivi. Eti mko na Mudi.
Mpe, sio Modi Muhammad. Wewe hiyo kisegisegi wachana nacho. Muhammad anaitwa Muhammad, sio Modi. Mwalimu?
Je,
Si 40. 758 Qurani. 758 Qurani. Twende pale baba.
758 kitabu cha Qur'an.
Naam.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sawa, fanya haraka.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Sawa.
Wacheni.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Enyi, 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 enyi.
Enyi watu, enyi watu.
Haya, mpe, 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 mpe. Wewe dada ni mtu wewe? Wewe ni mtu ama ni mbuzi?
uji nyo mimi nakaa mbuzi.
Mimi nauliza dada, yaani si madharau, nakuuliza tu. Mbona basi una hasira na wewe dada?
Wewe basi unauliza basi ni kama unataka.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu najua, kwa sababu kwa Biblia imetaja mbuzi, imetaja makondoo kwa Biblia. Ndio maana nakuuliza wewe, wewe ni mtu ama ni mbuzi?
Oh. Wewe ni mbuzi au kondoo?
Mimi ni mtu.
Usikwambia mtu wewe ni kondoo ama ni mbuzi.
Mbuzi mimi. Mbuzi ni yule uko kichinjoni anasubiria kisu. Mimi niko hapa juu ya meza tunaongea na wewe. Wewe si mtu.
Mimi ni mtu.
Oho, haya mpatie asome sasa. Muhammad anaambiwa enyi watu, yani kama akina Stasia.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Ehe,